Ni mkutano wa 10 kikao cha 5 cha Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Baada ya wabunge kuchangia, mawaziri nao walipata nafasi ya kuchangia kwa niaba ya serikali, na haya ni majibu ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo.
La kwanza, mjadala umekuwa kwenye eneo la ushirikiano kati ya kutumia taasisi za majeshi na vile vile kutumia vyombo vyetu vya dola katika kushirikiana kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuliambia tu bunge lako tukufu, hivi karibuni, nadhani sio muda mrefu, mtaona kwenye vyombo vya habari Wizara ya Kilimo ina sign MOU na JKT kwa ajili ya maeneo yafuatayo. Moja, uzalishaji wa mbegu. Mbili, kwa ajili ya kutumia maeneo ambayo yanamilikiwa na jeshi kwa ajili ya strategic crop, mazao kama ya mafuta. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tulishalianza. Namshukuru aliye waziri wa ulinzi wa sasa na aliyemtangulia. Mfano, mwaka huu ametuzalishia mbegu za alizeti tani 500, lakini vile vile mwaka huu tumesaini makubaliano na JKT Mgambo, wanatuzalishia jumla ya eka 500 kwa ajili ya uzalishaji wa alizeti. Lakini vile vile tunashirikiana na JKT Bulombera kwa ajili ya uzalishaji wa michikichi, na sasa wameshaanza kusambaza miche ya michikichi itakayoweza kuzalisha jumla ya eneo la ekari 3400. Kwa hiyo tumeshaanza mahusiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nilitaarifu bunge lako tukufu na kamati ya mambo ya nje. Tumeanza ushirikiano mzuri sana na Wizara ya Mambo ya Nje, na mimi nimshukuru Waziri wa Mambo ya Nje. Tumeshirikiana katika kufungua soko la parachichi China, na sasa hivi tunashirikiana nao kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaingia kwenye masoko ya COMESA, hasa katika mazao ya tumbaku, na hivi karibuni tunashirikiana nao kwa ajili ya mradi wa maghala ambao kuna wawekezaji wako tayari kuja kuweka. Tunafanya kazi kwa karibu na balozi zetu zote, ingawa matokeo yanaweza yasionekane kwa haraka, lakini tumeanza ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa foreign. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nitaka niliongelee ni hili eneo la mfumuko wa bei. Kwa ufupi tu, serikali inachukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mpaka sasa tumeshapeleka vyakula katika halmashauri 47 mikoa 15 katika nchi yetu, na maeneo ambayo tayari yameshaanza uzalishaji tumefunga vituo. Mfano wilaya ya Sengerema, maeneo ya Buchosa ambayo wakulima wameshaanza kuvuna, tumefunga vituo vya kuuza mazao kwa bei ya nafuu, na tunaendelea mpaka sasa tumeshagawa tani 23,000, lakini vile vile tumeweka allocation ya jumla ya tani 40,000 ya mahindi ambayo tutaendelea kuiingiza sokoni na kuiuza kwa bei isiyozidi shilingi 800, kati ya 700 mpaka 800 ili kustabilize. Lakini njia ya muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako tukufu lituelewe, hatuwezi kuondoa mfumuko wa bei kwa kuja na shortcut. Ni lazima tuongeze tija, na ndio maana serikali inawekeza kwenye maeneo ya umwagiliaji, inawekeza kwenye kutoa ruzuku, tunatoa ruzuku za mbegu, tunatoa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nitaka niseme tu, mradi wa Block Farm wa vijana. Tunao vijana ambao wanatoka JKT. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ulinzi alisha submit majina ya vijana ambao katika phase 1 tunayoanza nayo tutawachukua hao vijana kwenda nao kwenye hii project. Hatuwaachi vijana walioko JKT, lakini lazima miradi hii iende parallel. Maeneo ya JKT wataendelea kuwa accommodate vijana, na sisi tunayo develop kupitia Wizara ya Kilimo tutawa accommodate vijana wote. Ni mpango ndio tumeanza, kunaweza kutokea marekebisho, tutaendelea kurekebisha wakati tunakwenda mbele. Lakini la msingi ni lazima vijana wamiliki ardhi ili kuwafanya vijana wa nchi hii kuwaondoa kwenye kundi la watu wasiomiliki ardhi na kuwaondoa kwenye hatari ya kuwa manamba katika nchi yao. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie eneo la ruzuku ya mbolea. Cha kwanza ni wahakikishieni waheshimiwa wabunge, mfumo wetu wa ruzuku wa mbolea ni mfumo bora kuliko mifumo ambayo tumewahi kuwa nayo huko nyuma. Mfumo wetu wa ruzuku unamtambua mkulima, na mimi niwahakikishie waheshimiwa wabunge, hofu ya kwamba tunaibiwa, kama tusingekuwa na mfumo huu unaomtambua mletaji, agrodila, mkulima, hata mbolea ambazo zinatokea ubadhirifu Tusingeweza kuzikamata. Niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sintaingia kwenye rekodi ya historia ya nchi kuwatia umaskini wakulima wa nchi hii kama baadhi ya watu walioingia kwenye rekodi ya kuwatia umaskini wavuvi wa nchi hii. Nashukuru Mheshimiwa Spika.